Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amekosa kutoa ushahidi wake kwenye kesi inayohusu ubadhirifu wa shilingi milioni 791 dhidi ya aliyekuwa katibu wa Wizara ya Ugatuzi Peter Mangiti na aliyekuwa mkurugenzi wa NYS Nelson Githinji. Hata hivyo, kesi imeahirishwa baada ya washtakiwa wawili kutofika mahakamani kufuatia kifo cha wakili wao. Hakimu Mkuu Francis Andayi aliwapa muda kutafuta wakili, huku kesi ikitarajiwa kurejelewa tena tarehe 5 Agosti.
In aspect, he even served us with a very
Dakika chache baada ya saa 4 asubuhi, Gavana Anne Waiguru alifika kwenye mahakama ya Milimani hapa Nairobi akiwa shahidi wa upande wa mashtaka. Madhumuni yalikuwa ni kutoa ushahidi dhidi ya aliyekuwa katibu kwenye Wizara ya Ugatuzi na Mipango ya Kaunti Peter Mangiti na aliyekuwa mkurugenzi wa NYS Nelson Githinji kwenye kesi inayohusu ubadhirifu wa shilingi milioni 791.
the civil method of.
Hata hivyo, kesi hiyo haikukosa pandashuka zake tangu mwanzo, huku upande wa mashtaka ukitaka mahakama kutoruhusu wanahabari kupeperusha ushahidi wa Waiguru, huku mawakili wa washtakiwa wakitaka kesi kuahirishwa, wakilalamikia nafasi ndogo ya hema nje ya mahakama ya Milimani.
On the issue of the media coverage, I find no good reason to keep the media out of the proceedings.
Hakimu Francis hata hivyo alitaja kuwa kifo cha wakili wa washtakiwa wawili ni sababu tosha ya kuahirisha kesi hiyo.
It will also be in violation of the two accused persons' right to be represented by counsel of their choice.
Kesi hiyo iliahirishwa hadi tarehe 5 mwezi Agosti mwaka huu ili kuwapa nafasi washtakiwa hao wawili kupata mawakili. Waiguru ni mmoja wa mashahidi wakuu kwenye kesi hiyo ya NYS. Alihudumu kama waziri wa kwanza wa Wizara ya Ugatuzi na Mipango ya Kaunti na akalaumiwa kwa ubadhirifu wa fedha hizo mwaka 2015. Waiguru alidai kupitia mahangaiko si haba na kulazimika kujiuzulu tarehe 21 mwezi Novemba mwaka 2015 kwa ushauri wa daktari.
I have therefore, following my doctor's advice, requested His Excellency the President to relieve me of the responsibilities of Cabinet Secretary, Devolution and Planning, and should he find it fit to accord me such lighter duties.
Madai ya kuhusishwa kwake kwenye sakata ya NYS ilimfanya mgeni wa tume ya EACC ambapo alihojiwa kwa saa kadhaa. Baadaye makachero walivamia jumba lake, lakini akaondolewa mashtaka na tume hiyo baada ya uchunguzi kubaini kuwa hakuhusika kwenye sakata hiyo iliyohusisha shilingi milioni 791. Aliyekuwa katibu mkuu kwenye Wizara ya Ugatuzi Peter Mangiti na aliyekuwa mkurugenzi wa NYS Nelson Githinji wanakabiliwa na mashtaka ya matumizi mabaya ya afisi. Zaidi ya watu 20 wamefikishwa mahakamani kwenye sakata hiyo ya NYS, na ifikapo mwezi Agosti basi macho yote yataangazia kesi hiyo ya NYS, huku mshukiwa mkuu zaidi Anne Waiguru akitarajiwa kufika kizimbani. George Maringa, KTN News.
Pilka pilka.